Kuna mambo ya wakulima na wafugaji. Kila siku tunasikia kesi, watu wanauana, watu wanapigwa, watu wanafanyaje, wakulima na wafugaji. Lakini machifu mpo, mambo yanatokea kwenye maeneo yenu mpo, watu wanaingia tu wanafanya wanavyotaka mpo. Niwaombe sana machifu wenzangu, tukayasimamie haya. Tunapoachia wakulima na wafugaji wakauana, na mara nyingi wanaoonewa ni wakulima, hii si haki. Si haki, ni haki upande mmoja, lakini si haki upande wa pili. Nitakupeni mfano ulionipata mimi mwenyewe. Nilikuwa najidai kulimalima mipunga hapa Morogoro, Dutumi kule chini. Kalima mara ya kwanza, pesa yangu yote nikaitia hapo. Basi wakaja watu na ng'ombe zao, mpunga umenawiri hivi. Nimeshasema hapa umaskini bye bye. Dakika 10 nyingi, mpunga wote ukatiwa ng'ombe kama 300 hivi. Wakaula, nikawa na umaskini. Sikuweza kufanya kitu chochote. Watoto wangu wakaniambia, mama tujaribu tena. Tukalima tena nusu ya ile nilimolima mwanzo. Punga limeanza kuchanua, linavutia na harufu hivi, ng'ombe tena. Tulipokwenda kwenye kesi, mara nikasema hapana. Nikachukua mtendaji wa kijiji, sijui nani, polisi nani, twende. Mfugaji anasema, kwani ng'ombe wangu kala mpunga wapi? Aliingia gala ya nani? Amekula majani tu. Dharau ya namna hiyo. Mtu ameshapoteza nguvu na fedha na jasho. Mfugaji anasimama asema ng'ombe amekula majani tu, hajaingia ghala kula mpunga wa mtu. Sasa mambo kama haya yakitokea hayaleti amani Tanzania. Niwaombe sana machifu, katika maeneo yetu tukayasimamie hayo. Tukayasimamie hayo. Sasa kuna jambo ambalo waziri amelizungumza na mimi nataka kulitilia mkazo. Kama viongozi wa jamii, machifu, lazima kuwe na mwongozo wa kuwatambua. Wa kuwatambua na kutambua kazi zenu. Hatuwezi kuacha mkafanya tu hivi bila mwongozo, bila ya kutambua kazi zenu. Kama nilivyosema awali, miongozo inayotupa kufanya kazi zetu Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niliwaelekeza wizara watengeneze mwongozo na wakimaliza watuletee tuone, serikali tuone na tuuchangie, ambao utawatambua machifu na mambo yao wanayoyafanya katika maeneo yao. Hii italeta udhibiti na kutambuana kwenye kazi zetu kama viongozi wa jamii. Tukienda tu hivi hivi, unaweza ukaenda kwenye wizara ya serikali au taasisi ya serikali ukajitambulisha, mimi chifu nani nani nina shida hii, ukamkuta kakijana tukakakudharau. Lakini kukiwa na utambulisho, ukisema mimi ni kiongozi wa jamii, natokea jamii fulani, na shida hii na hii na hii kwenye jamii yangu, wale vijana watawapokea vizuri. Kwa hiyo nikutake waziri, ule mwongozo ukamilishwe, tuje tuuangalie na tuone tutakavyofanyia kazi. Waheshimiwa machifu, kwa ujumla niseme serikali inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kiserikali, lakini tunaamini machifu na kiongozi wa kimila nanyi kwa nafasi yenu katika kuhimiza tabia ya kuheshimu taratibu tulizojiwekea, kupinga vitendo vya ubaguzi na udhalilishwaji wa kijinsia, kujenga tabia ya usafi, yani usafi sio usafi wa mavazi au wa mwili, usafi wa tabia zetu. Hatuwezi kutarajia kumwona chifu anaingia kwenye mambo yasiyo ya kisheria au anaingia kwenye mambo yasiyo na taratibu, yasiyokubalika ndani ya jamii zetu. Hatuwezi kutarajia. Ndio usafi ninaozungumzia hapa. Lakini pia uhifadhi na matumizi bora rasilimali na mazingira, kuhimiza ushirikiano, mshikamano, udugu, nidhamu katika maeneo yetu, uzalendo, upendo na moyo wa kuvumiliana na mengine mengi kama nilivyokwisha kuyasema. Hii ndo kazi yetu machifu, naomba tukasaidiane huko. Waheshimiwa machifu, nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wote, machifu wenzangu, viongozi wa kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali na viongozi wa kidini na viongozi popote walipo, kukemea vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Kule nyuma nilisema masuala ya uwazi Na uwajibikaji. Tunapoona vitendo vya ovyo kwenye maeneo yetu, machifu tusemeni, tukemee. Kama mnamuona mkuu wenu wa wilaya hafanyi vyema, mkemeeni, msemeni, muumbueni tumjue. Kama mnamuona kiongozi haendi mwendo mwema, tuambieni tumjue, ili tulete viongozi waadilifu na mambo yaende vizuri. Sasa mtasema vipi, mtamsema vipi? Mwongozo utakuelekezeni. Sio tu kusimama na kuropokwa, lakini mwongozo utasema mfanye vipi. Niwaombe twende tukakemee vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Tudumishe upendo, amani, utu, mshikamano na tuthaminiane na kuheshimiana. Mafanikio siri yake ni kufanya kazi kwa bidii, weledi na malengo, na sio kufanya mambo yasiyofaa, yasiyoendana na mila, desturi na tamaduni zetu. Hata kama mtaendelea vipi, lakini kama mnaacha mila na desturi zenu, hayo sio mafanikio. Mnakuwa watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Mnaendelea, lakini huku ni watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Tunataka maendeleo yanayoendana na Utanzania na Watanzania. Sasa Utanzania ni Mtanzania pamoja na mambo yake, mila, desturi na mambo yote yanayomfanya mtu kuitwa Mtanzania.